Mwalimu Nyerere alisema, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipangusa machozi. Narudia tena, Mwalimu Nyerere alisema, mwasisi wa CCM, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipunguza machozi. Kama watu hawa wote wanazo dalili za wazi kabisa za kutokutupigia kura, je, sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi ambayo mimi sioni na haipo? Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo.
Askofu Gwajima kutoka Toke Live ambayo alikuwa ameifanya hivi juzi, ni kama 3 days ambazo zimepita. Askofu Gwajima ameweza kustua watu wengi kutoka kile kipindi, na hapa nchini Tanzania watu wamekuwa wakisubiria sana sana, wanataka kujua siku 10 ambazo Gwajima aliweza kuzisema zinafika lini, ambapo leo inaweza kuwa siku ya 4 ama ya 3 vile, na unapata watu wengi wamekuwa wakigojea, manake wanataka Gwajima alipue, afanye malipuzi fulani ndio watu waweze kujua ni siri gani ambayo Gwajima anaijua ya pale ya government. Na ameweza kusema kama makanisa hazitaweza kufunguliwa, ataweza kutoboa ile siri ambayo itastua watu wengi. Na watu wengi wamekuwa wakisema oh, mara this mara that, wakisema inaweza kuwa siri ni pengine walimuua Magufuli, inaweza kuwa siri pengine ni nani alimuua Nyerere. Lakini hapo kwa Magufuli sana sana watu wamekuwa wakisema pengine siri, hakuna siri nyingine, inaweza kuwa ni hiyo, ama watu ambao wamefariki kwa kutekwa. So Askofu Gwajima tunamjua ni jamaa mbaya, yuko kama Magufuli vile, na anaweza kutoa hotuba bila kuogopa mtu yoyote, mbali kukuwa yeye ni askofu. Na sasa hivi siku watu wanazihesabu wakimark pale nchini Tanzania ndio ziweze kutimia zile ambazo Gwajima alizisema, na kama siku 10 kanisa hazitafunguliwa before zile 10 days, Gwajima atarudi pale kwenye live kwenye channel yake na ataweza kufanya malipuzi. So watu wengi wamekuwa wakimsubiria sana sana kwa hamu na gamu ndio waweze kumuona akirudi kwenye live. Huenda ni nini mafans wa Black Mind Production Media Gwajima anataka kuambia watu wa Tanzania pale na CCM ama Rais Samia pale nchini Tanzania? Itakuwa ni siri gani hii ambayo Gwajima anaijua ambayo haijulikani na watu ama na wana nchi? Hebu type kwenye comment section utuambie ni siri gani ambayo Gwajima amejiwekea na hatujaijua. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.